Picha yetu safi kabisa inaitwa Bad Boys, inaanzia kwenye ndege hapa. Tukutana na Ubi Show anaitwa Olumide. Huyu dogo ametoka kwenye familia ya seneta, anapenda mademu kinyama, man, humwambii kitu kuhusiana na wanawake. Dogo ametokea kwa familia ya kitajiri kinoma, hivyo maisha yake yote ni kujivinjari tu na bebe. Wakati akiwa hapa, akaja mhudumu akamwambia kuwa anapaswa keti na afunge mkanda, maana wanaelekea kutua, lakini mchizi hakujali kabisa, akamchapa na pesa usoni mhudumu. Shangwe likaendelea mle ndani, unaambiwa. Mchizi akiwa kwenye gari yuko na jamaa yake hapa, huyu anaitwa EK. Ghafla gari katikisika kidogo. Shida ni nini? Tatizo dogo tu mkuu, wala usijali. Huyu mzee hapa ni baba yake Olumide, ni mmoja wa viongozi wakubwa sana hapa nchini Nigeria, ni senator huyu. Sasa dereva alipofika nyumbani, babi ikabidi aulize kuna kitu gani ambacho kilitokea njiani wakati mnakuja. Kuna gari ilikuwa inatufukuzia, sio ile ya siku zote, lakini hii ilikuwa ni Toyota. Mzee akashukuru kwa taarifa, kisha dereva akasepa. Upande wa pili huku dada hapa anaitwa Kach. Leo akiwa barabarani kuna watu wakamvamia, lakini alikuwa fiti kinyama, akawatuliza pale, wengine wakakimbia, akabaki na mtu mmoja. Kach huwa anafanya kazi ya ulinzi kwenye moja ya kampuni ambayo ni mashuhuri sana hapa nchini Nigeria, na anaishi na familia yake, ambapo anaishi na mama yake pamoja na mtoto wake mdogo. Leo ametoka zake mishemishi, akamkuta mama bado hajalala, alikuwa anamsubiri yeye tu. Sasa Kachi amekuja na vijizawadi kidogo hapa, akamuulizia mwanae Lini kama bado hajalala, lakini akaambiwa kuwa tayari ameshalala, kisha akasepa zake. Mama amekuja hadi chumbani kwa Lili, lakini alivyomtazama alikuwa bado hajalala, anajifanyisha tu. Umekamata watu wabaya leo? Ndiyo. Umetumia bunduki? Hilo swali sio saizi yako wewe. Mama akamtuliza mwanae pale na kumtaka apumzike. Upande wa pili huku Olumide amekuja jikoni kwa mfanyakazi wao na kumwomba amwandalie glasi mbili za wine, kwani kuna wageni. Ghafla kengele ikagongwa. Huyu msichana mjinga sana, nimemwambia akifika asipige kengele. Fanya haraka sasa, mzee ashakataa kuleta wanawake zako humu. Nani mwanamke wangu? Kilichotokea hapa ni mimi na wewe tu, nitakupa kitu sawa. Kisha mchizi akaenda kufungua, iliingia pisi moja ya kwenu na mbio. Leo Kachi akiwa na mwanae aende shule, akaokota simu ikimtaka afike nyumbani kwa seneta. Ikabidi bibi ampeleke mtoto shule, wakamsisitiza sana pale ale, lakini akagoma kinoma. Ikabidi Lili amlazimishe mama yake kula. Baada ya sherehe za kutosha, asubuhi mchizi ameshtuka na kumkuta mwanamke bado amelala. Huyu mwanamke mpuuzi sana. Wewe hebu amka usepe, vaa nguo zako usepe, una dakika 5 tu za kujiandaa hapo. Mchizi akiwa anamtoa mchumba ndani, akakutana na mshua wake hapa akiwa na Kachi. Seneta alimkata jicho la kwenda ya ndogo. Dogo akaanza kujieleza tu, huyu ni mfanyabiashara mwenzangu tu, bado nasubiri nini hapa? Sepa, huyu ndio kijana wangu bana. Seneta leo anamtambulisha Kachi kuwa atakuwa mlinzi rasmi wa mwanaye, lakini Olumide hakuonyesha kupendezwa na hili kabisa. Kwa nini niwe na bodyguard mwanamke mimi? Kwani mimi ni Davido au? Mzee alimwambia dogo kuwa kuna watu wanamfuatilia licha ya kuwa yeye sio mwanasiasa, lakini dogo akawa hataki kabisa bodyguard, hata kama mzee. Walinzi wote hapa Nigeria ukamuchague mwanamke huyo hawezi kunilinda mimi. Sijakulea uwe mkorofi wewe. Sio ukorofi, tafadhali naomba uondoke hapa. Ondoka hapa, jina langu naitwa Kachi. Haya ni husu, waondoka tu. Bibi ikabidi asepe tu. Olumide alimwomba sana mzee wake asimwajiri Kachi kama bodyguard wake, lakini mzee hakutaka kabisa kumsikiliza. Anachojali zaidi ni usalama wa mwanaye na ana safari ya wiki 2 kwenda Abuja. Huyu mchizi hapa ni mshikaji wake Olumide anaitwa Ike. Anashangaa kinoma kwa mchizi kuwa na bodyguard mwanamke. Walikuwa na mtoko hawa, ikabidi wasepe tu, hakuna namna yani. Mchizi alipofika hapa akawataka walinzi wake wamsubiri kwenye gari, maana anaona jiau kuongozana nao. Walinzi wawili wakasepa kwenye gari, lakini Kachi ikabidi aingie nao tu ndani. Olumide na mshikaji wake wakawa wanakula hapa. Kachi yuko zake biza pembeni anaangalia usalama tu. Olumide ikabidi amuite mhudumu ili akamsikiliza anatumia nini Kachi, lakini Kachi akamwambia kuwa yeye yupo sawa, hatumii chochote. Upande wa pili huku yeye yupo jikoni anapika na mbiwa, anakohoa kinoma yani. Bibi akaingia spidi na mbiwa, unafanya nini sasa? Nampikia mamangu chakula ili akirudi akikute nimeenda bafuni kwa dakika 10 tu, umetaka kuichoma hii nyumba. Mwisho akamfukuza pale. Kachi ameletewa chakula na mfanyikazi wa ndani hapa, lakini hakutaka kabisa kula licha ya kubembelezwa sana yani, lakini mwisho ikabidi tu akile. Akiwa pala anakula, mara akaokota simu. Alikuwa ni mama yake akitaka aongee na Lili. Bibi ameniambia kidogo uchome nyumba, ukitaka kunitengenezea chakula cha jioni. Akiwa anaongea na mwanaye hapa, akaingia Olumide. Kumbe unakulaga eh? Nilijua ni roboti, nahitaji kujua ratiba yako ili niweke mipangilio yangu sawa. Ratiba yangu ni chochote nitakachokitaka. Sasa hivi tunatoka. Madam akaachana na msosi pale, wakaongozana na dogo. Dogo amekuja kuenjoy na watoto wazuri tu huku. Huyu mchizi ni mzee wa watoto zikinoma na msu kwa mipango yote ni huyu mshikaji wake hapa Ike. Wakati wanaendelea kula bata, mlinzi anawatazama kwa karibu mno yani, lakini alihisi pengine huyu mshikaji wake sio mtu mzuri, lakini akaacha tu mambo yaendelee. Kacha amefika nyumbani amechoka kinoma yani, ila amejiangusha tu kitandani. Lili akaingia. Yeye huwa anamuulizia kila mara mama yake kama amewakamata watu wabaya, lakini leo mama hajapambana nao kabisa. Akamlaza pale kidogo, kisha dogo akasepa zake. Mshikaji leo anaongea na jamaa yake kwenye simu. Aisee, nataka nimfanye aache kazi mwenyewe, maana nikimfukuza nitajitengenezea matatizo kwa seneta. Sasa mchizi aliposhuka sebleni akaikuta hii njemba hapa inakula. Huyu mchizi hapa anaitwa TK, ameambiwa mshike zamu kwa muda Kachi. Kachi yuko wapi? Naomba ukamlete Kachi hapa. Mchizi akajichenga zake. Kachi akiwa amelala akapokea Simu ya TK hapa akimwambia kuwa bosi wake anamtaka kazini sasa hivi. Hakuwa na namna, ikabidi ajiandaa sepe. Kachi akaja moja kwa moja hadi hapa. Umechelewa, lakini niliacha mtu hapa. Mzee alikuajiri wewe kwa ajili yangu, sio mtu mwingine. Mchizi akamwambia kuwa tunaenda mazoezi sasa hivi. Olumide aliwakimbiza sana wale walinzi wako naambiwa, lakini Kachi alikuwa yumo tu naambiwa na suti yake. Kachi akiwa hapa akaletewa maji na mfanyikazi wa hapa akayapiga pale. Mwisho Kachi akaokota simu ya mama yake, akapewa taarifa ambayo kidogo ilimshtua, ikabidi asepe pale. Akaja moja kwa moja hadi kwenye mgahawa mmoja hivi, akamkuta mwanaye yupo na huyu mchizi hapa. Huyu mchizi anaitwa Ugo, alizana Kachi lakini wakawa wameachana hivi, na mwana hakuwa anatoa mtonyo wa kumhudumia mtoto yani. Mama alimmaindi sana mchizi kutoka na mwanaye bila yeye kupewa taarifa. Siku nyingine ukitaka kutoka na mwanangu naomba unipe taarifa. Sawa, samahani. Mwisho mchizi akamwaga pale mwanaye akasepa zake. Sasa upande wa pili huku ile mchizi anataka kutoka, akawakuta wapo hawa walinzi hapa. Kachi yuko wapi? Kuna emergency imetokea, ameenda kuitatua kidogo. Mwambie naenda airport, nikifika pale na yeye awe amefika, la sivyo hana kazi. Kachi ikabidi apande bodaboda ili awahi kufika uwanja wa ndege kama alivyoelekezwa. Mchizi akawa anamuenjoy bibie hapa, lakini hakutaka unyonge kabisa. Unadhani ni utani eh? Unajua watu wengi wanatekwa kwa siku hapa, lakini wewe haujali kabisa. Hata hivyo nimechoka kuweka maisha yangu na wenzangu hatarini ili kukulinda mtu ambaye hauna kazi. Unadhani sina kazi au kwa sababu sivai suti kama wewe? Nafumba macho yangu hapa, nikifumbua nisikukute hapa. Bibie akawa amesepa zake. Bibie amerudi nyumbani, mama ikabidi aulize, umerudi nyumbani mapema, kila kitu kipo sawa? Ndiyo. Bibie akaondoka pale na mwanaye. Seneta anafoka kinoma baada ya kupewa taarifa kuwa Kachi ameacha kazi. Mzee alijua tu ni ukorofi wa mwanaye ndio umemfanya Kachi aache kazi. Alimsema sana pale mwanaye. Mchizi akiwa anatoka zake kununua mapochopocho akakutana na wahuni hapa. Alirudi ndani kwa spidi sana na mbiwa, aliogopa kinoma yani. Mchizi amerudi nyumbani amechoka sana yani. Leo ndio amejua umuhimu wa kuwa na mlinzi. Ikabidi amuulizie Christina ambaye ni mfanyikazi wao wa ndani kama na namba za Kachi, lakini naye hakuwa nazo kabisa. Mchizi amekuja hadi nyumbani kwa Kachi huko akakutana na Lily hapa. Unaitwa nani? Namtafuta Kachi, sijui nipo kwenye nyumba sahihi, hilo ni jina la mama yangu, lakini anapika sasa hivi na bibi anaoga. Mara akaja Kachi, alishangaa sana kumwona mchizi hapa. Olumide amekuja kumwomba msamaha kwa yote ambayo amemfanyia bibi, akawa amemletea na zawadi kidogo. Mwisho bibi akasepa ndani na kumwacha mchizi akiwa hapa mlangoni. Yule ni rafiki yako? Hapana. Ni adui yako? Sidhani. Kuna nini humu? Kuna chakula. Mama akamgomea mwanaye kwa sababu hajui kama mchizi ameleta chakula kwa wema au kwa ubaya. Bibie akaongea na seneta kwa simu akimtaka arejee tena kazini na akamlinde mwanaye. Bibie hakuwa na namna, ikabidi akubali tu. Kachi leo amerudi kazini. Mchizi alifurahi sana kumuona, kisha akampa faili ambalo lina ratiba nzima ambayo mwana ataifanya kesho, kisha akaondoka na vijana wake. Kachi alishangaa sana, yani huyu kijana amebadilika. Olumide leo ametoka na EK hapa, lakini huyu mchizi hapendi kabisa Olumide atembee na bodyguard wake kwa sababu kuna baadhi ya misheni zake anashindwa kabisa kuzitimiza. Leo amekuja hapa kuzungumzia biashara, lakini jicho la mchizi lipo kwa Kachi tu. Kachi akiwa kwa seneta akataka kwenda msalani, huu mlango huwa ufunguliwi, labda uende kule juu. Sasa ila ameingia akakutana na msela hapa, ametoka bafuni amejifunga taulo tu. Sasa lile taulo likataka kudondoka, bibie akafuma macho kinoma. Samahani, nimeelekezwa vyoo vya huku juu kwa sababu vya chini havifanyi kazi kabisa. Sawa, sijaona kitu, una uhakika? Baada ya mishamisha mchizi akampa zawadi Kachi kwa ajili ya mwanaye. Upande wa pili huku dogo yuko biza na sali tu ili Mungu ambariki mama yake. Mama akaingia na kumaliza sala na mwanaye na kisha akampatia mwanaye zawadi ambazo alipewa na Olumide. Mchizi wa toto kama kawaida yake kashampata hadi mlinzi wake. Leo ni siku ya mipapaso na sherehe tu naambiwa. Akamshikashika na kumrusha kitandani, kisha akampiga kisi la mano naambiwa. Kumbe yote mchizi alikuwa anaota tu. Leo EK amemletea mchizi pisi za kwenda naambiwa, akaziweka pale sebuleni, lakini Olumide alipokuja alimmind kinoma mchizi wake, hakuwa anazishobokea kabisa hizi pisi. Angalia zile pisi mzee wangu, hebu tingisheni kidogo bana. Olumide akamwomba mshikaji wake wakazungumze kidogo huko juu. Olumide alimwashia moto sana mshikaji wake, kwa nini analeta wanawake ndani kwao, kisha akamtaka aende kuwaondoa mle ndani. Kachi leo anapewa ripoti na vijana wake kuhusu uchunguzi ambao wanaofanya kwa usalama wa Olumide. Itabidi tuwe makini sana kwa sababu haya mambo ni ya kisiasa. Mchizi akapita na kuambia kuwa hataki wamfuate hapa. Upande wa pili huku kuna mtu anaongea na simu. Sasa akawa ameona bibi na Lilian wanaingia ndani. Upande wa pili huku pia mchizi akiwa kwenye mawazo mazito, Kachi akaingia. Boss, upo sawa? Kunywa na mimi hapa. Huwa sinywi nikiwa kazini. Nimekuja tu kukuangalia kama upo vizuri. Mwisho mchizi akamwambia kuwa anapaswa aende nyumbani ili akamtazame mwanaye. Nafikiri sasa unapaswa kuwa unavaa na magauni pia, yatakupendeza sana. Bibie amerudi nyumbani akamkuta mwanaye amelala, akaenda kutafuta gauni ili alijaribu kwa sababu bosi wake amemwambia atapendeza sana akivaa gauni. Asubuhi kumekucha, ila anataka kumpeleka mwanaye shuleni. Dogo akagoma kinoma kuwa haendi shule, anataka kubaki tu nyumbani. Dogo anadai amechoka shule yani. Mama alimbembeleza sana dogo.
Mwisho akakubali. Kachi akiwa amekaa hapa akaletewa kahawa kidogo, lakini kuna kitu kilimshangaza sana. Sijamuona kabisa Olumide kuja huku chini leo. Leo ni siku ambayo mama yake alifariki, kwa hiyo huwa anakaa tu kule juu. Leo mchizi alikuwa anaongea na mshu wake kwenye simu, ila amemaliza tu mlango ukawa umegongwa. Tina, sina njia kama nilivyokwambia. Mlango ukaendelea kugongwa tu. Mchizi akanyanyuka ili aende akaangalia nani agonga. Kachi ikabidi asepe tu. Mchizi alipofungua mlango akamkuta Kachi. Ni wewe ulikuwa unagonga? Pole, nilikuletea kinywaji walau upoze machungu kidogo. Mchizi akamkaribisha ndani bibi. Walipiga sana urabu pale unaambiwa. Mwisho wakajikuta wamezama kwenye penzi zito unaambiwa. Ile wanakisi tu, simu ya Kachi kaita, akapewa maelekezo yaliyomshangaza sana. Ikabidi asepe pale na kumwacha mchizi akiwa ameketi pale. Mama amefika nyumbani amechanganyikiwa kinoma, mwanaye haonekani yani. Akahisi pengine mzazi mwenzake amemchukua, ikabidi ampigie simu, lakini mchizi hakuwa amemchukua mtoto. Simu ilipokata tu message ikaingia kumwelekeza kuwa mtoto wake ametekwa. Mama alichoka vibaya yani. Sasa bibi alijilaumu sana yani, pengine angemsubiri nje wakati anarudi nyumbani. Mara Kachi akaokota simu tena, mwanao tunaye huku, lakini sio lengo letu huyu, lengo letu ni tajiri yako. Masela wakagoma kuwa hawawezi kuongea na mwanaye hadi akamilishe lengo lao. Nguvu zikawa zimemwishia kabisa bibie. Kachi ikabidi amuite Olumide aje nyumbani pale. Mchizi akakubali, kisha akaja hadi hapa nyumbani. Sasa Kachi akamchukua Olumide hadi eneo ambalo alikubaliana na watekaji, akamweka pale na kumpa maelekezo mwanaye yuko wapi, kisha kasepa. Watekaji wakaja moja kwa moja kumchukua mchizi pale pale, maskari wakawa wamefika. Kachi akampigia simu TK kama amempata mtoto wake au vipi, lakini TK akamwambia ameshampata tayari. Sasa Kachi alijua mtekaji wa mwanaye ni AK ambaye ni mshikaji wake Olumide kinoma, akafanya mpango wa kumpeleka Olumide fake ili tu amkamatishe na ampate mwanaye. Mchizi akawa amekamatwa pale. Mama aliporudi nyumbani alimkuta mwanaye, alifurahi sana na kumshukuru kinoma mchizi. Seneta akawa haamini kabisa kama aliyofanya lile tukio ni rafiki wa mwanaye ambaye huwa anakuja hapa nyumbani mara kwa mara, na akaahidi kuwa kazi yake ni nzuri sana, atampendekeza kwa marafiki zake wengine ili apate kazi ya kufanya zaidi. Mchizi anaongea na Kachi kwenye simu, anamwomba watoke kidogo walao, na Kachi akamwambia kuwa leo ana surprise yake kidogo. Basi bidada akajilemba sana pale tayari kwa mtoko. Bidada amevaa gauni kwa mara ya kwanza yani, maana sio pigo zake kabisa. Sasa akawa amependeza kinoma yani, hadi mchizi akashtuka na iona surprise yangu hapo. Ibana, huo ndo mwisho wa filamu bora kabisa inaitwa Bad Boys. Endelea kucomment, kusubscribe pamoja na kulike YouTube channel yetu.